Isaac Mwaura imetoa tahadhari kwa wakazi wa kaunti za mkoa wa Magharibi kwamba mvua ya El Nino huenda ikaongezeka katika kaunti za mkoa huo. Kulingana na Mwaura, serikali imeongeza vituo vya uokoaji kote nchini kufikia vituo zaidi ya 130 kuhakikisha kuwa wananchi ambao wanaathirika kutokana na mafuriko ya mvua ya El Nino wanapata maeneo salama ya kuishi. Aidha, msemaji wa serikali Isaac Mwaura anasema kuwa kufikia sasa watu 160 wameweza kuangamia kutokana na mafuriko ya El Nino, huku watu 6 wakipoteza maisha yao hapo jana na wengine 529,120 wakiharibiwa makazi yao.
Leonard from, you said West TV. Asante sana. Na asante kwa sababu ya kujali watu wa West. Under the Director of Special Programs under the Ministry of ASAL, State Department for ASAL. Another 1 billion has also been reallocated for further distribution of food. But also another 1 billion has been set aside for Ministry of Roads to support the rebuilding of infrastructure. And then another 500 million for the Ministry of Defense to support the operations. Actually 700 million to be precise. And also there is another 889 million from the Ministry of Health. And then there's also another 500 million to the Ministry of Interior. And then there are allocations to the Ministry of Agriculture and another allocation to the Ministry of Water. So all of those is an addition. By the time we were coming to intervene, some monies had already been expended, so only some few billions were remaining. However, the government is in the process of reallocating resources from the various state departments so that part of that money goes to these interventions. So that is the intervention so far, but this is an ongoing process. We've also asked for support from our development partners, from the World Bank, from the Africa Development Bank, but that is work in progress. So let's leave it at that until we are able to get interventions in that.